Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mambo matatu, kisha haya matatu Mwenyezi Mungu akawapa viumbe vyake aina tatu. Nataka hapo munisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu ameumba mambo matatu, kisha haya matatu akawapa viumbe vyake aina tatu. Mwenyezi Mungu ameumba akili, Mwenyezi Mungu ameumba shahwa, Mwenyezi Mungu naye akaumba khiari. Sasa katika hizi sifa tatu au haya mambo matatu wakapewa viumbe aina tatu: mwanadamu, malaika, hayawani. Tuje kwa hayawani. Katika haya matatu Mwenyezi Mungu hayawani akampa kimoja, akamkosesha mawili. Hayawani wakapewa shahwa, wanazaa, lakini wakakoseshwa akili, wakakoseshwa khiari. Hayawani huyu, hayawani hana akili wala hayawani hana khiari, kwamba anafanya anachotaka yeye. Sifa mbili Mwenyezi Mungu kampokonya, lakini kampa kimoja, akapewa shahwa, wanazaa. Tuje kwa kiumbe malaika. Malaika vile vile Mwenyezi Mungu akampa kimoja, akamkosesha mawili. Malaika wamepewa akili, wakakoseshwa khiari na shahwa. Malaika hawana shahwa, hawazai, hawana ndoa kwamba wanaolewa au wanaoa, hawana shahwa. Wala malaika hawana khiari. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hii ni nafsi kukuonyesha wewe hawana khiari. La yasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu malaika. La yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi kwa kile walichoamrishwa. Wa yafaluna ma yu'marun, wanafanya walichoamrishwa. Ndio sifa ya malaika. Kwa hivyo hawana khiari, wala malaika hawana shahwa, lakini Mwenyezi Mungu kawapa akili. Tumefahamiana? Malaika wamepewa akili wakakoseshwa mawili, wamepewa kimoja wakakoseshwa mawili. Hayawani wamepewa kimoja, tofauti na malaika, wamekoseshwa mawili. Tuje sasa mimi na wewe wanadamu, Mwenyezi Mungu ametupa zote tatu. Tumefahamiana? Zote tatu sisi tumepewa. Akili umepewa, shahwa umepewa, unaoa na wengine wanaolewa, si ndivyo? Na la tatu pia ukapewa khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ukapewa pia nini? Ukapewa na khiari, imma shakiran, mshukuru Mwenyezi Mungu akupeleke peponi, wa imma kafura, mkufuru Mwenyezi Mungu akute motoni. Tumepewa zote tatu. Sasa ni jukumu, ni dhima yangu mimi hapa ninayezungumza na wewe ndugu yangu unayonisikiliza. Hizi sifa tatu tuliopewa sisi ni dhamana, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amekupa akili, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kukupa akili. Lao Mwenyezi Mungu angekufananisha wewe ni sawasawa na hayawani, jamii ingekuchukulia vipi? Lakini Mwenyezi Mungu amekupa neema ya akili. Ihifadhi neema kama hii na uzingatie sana. Amekupa akili ya kujua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Kuna mambo mengine hayahitaji aya wala hadithi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Kuna vitu vingine havihitaji aya wala hadithi. Akili tu Mwenyezi Mungu aliokupa, unajua hiki ni kibaya na unajua hiki ni kizuri. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya hii shahwa, kakupa matamanio. Tumia shahwa yako kwa namna itakavyomridhisha Mwenyezi Mungu ili upate radhi zake. Mwenyezi Mungu kakupa khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kakupa khiari. Sasa hapa tumia akili yako katika sifa hizi. Mwanadamu atakiwa azingatie kitu kikubwa sana, ni kwamba amewajibika kutumia neema ya akili Mwenyezi Mungu aliyomjalia na kujaribu kutumia utaratibu shahwa zake zisimpeleke katika haramu, na kufuata njia ambayo kwamba itamfanya yeye Awe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani kubwa, ili aingie katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia. Jambo kubwa ambalo kwamba alolizungumza khatibu akatuhusia sisi kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa aya ambayo iko katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, aya maarufu sote tunaijua. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ucha Mungu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Ucha Mungu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Leo lau utauliza ucha Mungu ni nini, hakika wingi katika sisi tunafahamu ucha Mungu ni kuswali sana, ucha Mungu ni kusoma Qur'ani sana. Wengi katika sisi lao mtu ataulizwa ucha Mungu ni nini, utasikia mtu akwambia bana ni kuswali sana, kufunga, kuleta adhkari. Na ndio utaona hata mtu mwenye kutekeleza hizo ibada utasikia mtu akwambia fulani unamuona bana fulani mcha Mungu. Wengi katika sisi tunafahamu kwa tafsiri hiyo, lakini hii sio tafsiri sahihi. Ucha Mungu si kuswali sana. Taqwa Allah laysat bikathrati salati wala siyamin. Ucha Mungu si kuswali sana na kufunga sana. Ucha Mungu ni nini? Tarku ma harrama Allah wa adau maftaradha Allah, ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha yale alokukataza Mwenyezi Mungu, yale alokuharamishia, ukawa ni mwenye kuyaepuka. Wewe ni mcha Mungu. Jambo hili Mwenyezi Mungu kanikataza, ukawa una hofu, siwezi kukaribia jambo hili, ukamuogopa Mwenyezi Mungu. Huo ndio ucha Mungu. Lakini huwezi kuniambia mimi ucha Mungu ni kuswali sana. Kwani wangapi wanaoswali swala zao tano, lakini hakuna maibilisi wakubwa kuwashinda wao? Utamwona mtu yoswali, lakini machafu yote yafanya yeye. Mtu huyo aswali, munkar wote anaofanya yeye. Utamwona mtu ana uradi wake, mtu ana yani anatekeleza, lakini machafu mengi na mambo ya munkar anafanya yeye. Anaswali, ana swala zake tano, lakini jambazi mkubwa. Anaswali, anaonekana anahukumiwa kidhawahir, fulani anaswali, fulani kadhaa, lakini ni jambazi mkubwa, ni mshirikina mkubwa. Kwa hivyo ucha Mungu si kuswali. Ucha Mungu ni kuacha yale alokuharamishia Mwenyezi Mungu.